Serikali imesema imepata suluhisho la mvutano wa pande zinazohusika na ubovu wa mitambo minne kati ya 10 ya kufua umeme katika kituo cha kufua umeme cha Nyakato jijini Mwanza.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amesema shirika la umeme nchini TANESCO limetakiwa kuandika malalamiko yake na kuyawasilisha kwa kampuni ya Rolls-Royce na Semco Denmark kabla ya Februari 28 mwakani. Taarifa zaidi na Reginald Ndesika.
Mvutano wa nani alaumiwe kuhusu ubovu wa mitambo minne kati ya 10 ya kufua umeme katika kituo cha Nyakato jijini Mwanza unaelekea kupata suluhisho baada ya waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo kufanya mazungumzo na pande tatu zinazohusika na mvutano huo.
Wanasema tatizo ni kwamba TANESCO hawajafuata taratibu ya uendeshaji na namna ya utunzaji mitambo hii.
Kufuatia hali hiyo, Profesa Muhongo akaelezea kile ambacho pande zinazohusika zimeafikiana.
Tumeamua yafuatayo. Kwanza, mitambo 6 ambayo inafanya kazi isiruhusiwe kuharibika, isiruhusiwe kufa. Kwa hiyo TANESCO pamoja na Rolls-Royce na Semco watashirikiana kuhakikisha kwamba hii mitambo 6 haiharibiki tena. Tumegundua kwamba maintenance imechelewa kwa upande wa TANESCO. Tumekubaliana na TANESCO kwamba kazi hiyo ikifika tarehe 28 mwezi wa pili iwe imekamilika.
Katika mazungumzo hayo, kampuni za Rolls-Royce na Semco Denmark zilizouza na kufunga mitambo hiyo zimewakilishwa na mabalozi Hanne Marie Kaarstad wa Norway na Ane Jensen wa Denmark, ambao kwa pamoja na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo wametembelea na kukagua mtambo wa kufua umeme wa Nyakato jijini Mwanza.
TANESCO iandike malalamiko yake yote, iweke kwa maandishi, na ifikapo kabla ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka kesho, malalamiko hayo yafikishwe kwenye kampuni ya Rolls-Royce. Na kampuni hiyo ikipokea malalamiko ya TANESCO na yenyewe itayatizama, lakini itoe majibu ifikapo tarehe 30 mwezi wa tatu.
Mitambo 10 ya kufua nishati ya umeme iliyoko kwenye kituo cha Nyakato ina uwezo wa kuzalisha megawati 60, ambapo kuharibika kwa mitambo minne kati ya 10 kumesababisha kituo hicho kuzalisha megawati 36 pekee. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.